Yake imeenda mpaka huko Kenya na anaendelea kuexpand. Ameajiri watu zaidi ya 40 kwenye taasisi yake. Lakini alianzia wapi jamani? Alianzia kama fundi cherehani wa kawaida, the humble fundi cherehani. Kwa hiyo ninataka niwatie moyo na ninataka niwasisitize wanawake, sisi tuna nguvu na sisi tunaweza. Na sisi we can do better than that we are doing. Kuna mwanamke alikuwa yuko hapa anawaza anaanzia wapi. Kuna mwanamke anawaza kwamba hivi wale ambao ni wana mabrandi makubwa walianzia wapi? Walianzia from the humble beginning. Hicho kitu hicho cho kidogo ambacho leo unakifanya alafu kesho unakiacha. Leo unakifanya, kesho unakiacha. Hicho kitu kinatakiwa kikupeleke kwenye your brand. Kama Azam, kama Ana Collection. Kwa hiyo kitu chochote ambacho haijalishi ni kidogo kwa namna, kichukulie kwa kawaida. Hicho kina namna ya kukuvusha na Hello. Hello. Hicho kina sababu ya kuweza kukuvusha na kukufikisha mahali pakubwa sana. Kwa hiyo ninakutia moyo usiachie hapo, lakini ongeza tena bidii, iongeze tena, iongeze tena, utaona matunda ya kitu ambacho unakifanya na wala haitakuwa ni bure kabisa. Lakini naomba nisisitize vitu vichache ambavyo vitakuweza kusababisha kutokea kwenye kuuza ubuyu wa shilingi 100 mpaka uje kuuza ubuyu wa shilingi 5,000 na 10,000. Kwanza kabisa, wakati tunaanza kufanya ujasiriamali au tunataka kuanza biashara, kwanza kabisa tunaangalia malengo. Kuna mtu yuko hapa anataka kuwa kufungua supermarket, lakini sasa hivi ana duka la mangi, duka la mangi lile linalouza kila kitu. Lakini future yake yeye anaona supermarket. Mimi nataka nikutie moyo, endelea kuona hivyo. Hiyo tunaita ni malengo na vision ambayo unaiona. Kwamba kuwa na duka la mangi sasa hivi haimaanishi kwamba utakuwa na duka la mangi forever. Ina maana hiyo inaweza ikawa ni starting point ambayo inakupelekea kwenda kwenye namna ya kuwa na ile supermarket yako. Lakini kuna ubunifu ambao nimeutaja mara kadhaa hapa. Kuna huduma bora kwa wateja. Hapa naomba niongee kidogo. Huduma bora kwa wateja. Jamani, biashara yako ulio nayo au ujasiriamali wako unao, watu wanaokuweka mjini ni wateja wako. Wateja wako ndio wana sababu ya kufanya biashara yako iende. Lakini unaweza ukakuta mtu yuko saluni, ana saluni, mteja anaingia anagonga hodi, amekaa huku chini, tena sio chini, amelala. Karibu. Unafanyaje? Hatuna. It does not make sense, right? Kama tunataka kweli tutengeneze ujasiriamali wenye tija na tunataka kweli tuwekeze sana kwenye namna ya ujasiriamali, naamini mtu ameingia saluni kwako, umelala, kwanza unaamka, unamfuata pale alipo. Habari dada, karibu. Unafanyaje? Nataka sijui kuseti nywele, karibu sana, ni kiasi kadhaa. Unafanya hivi au unafanya hivi? Unamuuliza maswali asatisfy. Jamani wanawake, tuache magubu. Yaani wewe huyo mteja amekuletea hiyo shilingi 200 yake unayoidharau, na ndio faida yako kwenye hiyo shop yako au hiyo biashara yako. Lakini tena wewe unamuonyeshea tena kiburi kwamba afanyaje, aondoke kesho asirudi tena, si ndio hivyo? Lakini huduma bora ina nguvu sana, sawa? Ina maana yule akitoka pale amekuwa well treated, ataondoka awaambie marafiki zake wawili, bwana nimeenda saluni fulani. Yaani you guys mnatakiwa muende pale. Huduma tuliopewa. Maana unajua kuna sehemu wanaosha nywele na wengine wanaosha nywele. Lakini wewe kwa nini unaendaga kwenye saluni hiyo ambao unaoshewa nywele? Service. Mtu anakunyoosha nywele anaimba imba kawimbo, nini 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 nini, au anakuosha nywele anakufanyia massage vizuri kichwani, unasema yes. Na mwingine unaenda anakusukumiza. Jamani, tupende vitu ambavyo tumevianzisha. Tupende vitu ambavyo jamani nini tumevianzisha, kwa sababu hivyo vina nafasi kubwa ya kukua pamoja na sisi ili tuendelee kuwa watu bora sana. Juzi niliona kuna malkia wa nguvu mmoja alipata tuzo, anauza vitumbua. Unaweza kufikiri?
Vitumbua. Kwa sababu gani? Amejidedicate kwenye hiyo biashara, haijalishi ni ndogo kiasi gani. Anajua kile kitu anachokitaka na anathamini ile namna ya biashara inavyomfanyia kwenye maisha yake. Ile faida anayoipata pale ina sababu kubwa sana ya kumsaidia aweze kuishi. Imagine sasa hao wateja unaowauzia unawadharau. Inapunguza sana namna ya biashara yako kuendelea kukua. Kwa sababu nataka nikwambie, wanapotoka pale wanakubariki. Maombi sio mpaka ainame hivi chini aanze kuomba na muombea huyu dada, hapana. Akitoka hivi akiwa amesatisfy, anasema huyu dada amenitendea wema. Ni maombi mbele za Mungu. Kwa hiyo msisitizo ni nini? Msisitizo, hizo biashara zetu tuzifanye kwa moyo wa kupenda. Let's dedicate ourselves to our business ili tuzione zikikua. Uaminifu na maadili. Unaenda huko unakutana na suppliers and whatever, umeanza humble beginning, unanunua materials, unawazungusha na hela zao. Ukipigiwa simu you don't pick up. Unapewa mzigo kwa thamani ya kukudhamini kwamba unaenda kuanza, kafanye. Unauza, haupeleki hela na hautoi feedback. My dear, you are finding your own falling. Yaani unatafuta kudondoka kwako mwenyewe. Uaminifu na maadili ni kitu cha msingi sana kwenye biashara. Inatusaidia kuendelea kuvuta wengine waweze kubariki biashara yako, lakini pia kukusababisha kukufungulia milango mingi ya suppliers wengine ambao wataengage na wewe katika kufanya biashara. Ni muhimu sana. Nidhamu na uvumilivu. Hapa ndipo ambapo utakuta watu wamefanya biashara na kuacha mara kadhaa. Lakini naomba nikutie moyo kama yule malkia wa nguvu ambaye amepewa tunzo kwa ajili ya kupika vitumbua. Ninaomba nikuencourage, chochote unachokifanya kina tija na kina sababu ya kukuletea biashara. Endelea kuongeza ule ubunifu wa kijasiriamali kwenye hicho kitu unafanya. Kama unauza genge la nyanya, nataka niongelee vitu vidogo vidogo ili tusiende kwenye vikubwa, ili uweze kuvimanage kwanza. Kama unauza genge la nyama, improve. Paki zile nyanya, peleka kwa watu maofisini. Huo ni ujasiriamali. Umeongeza ubunifu ndani yake. Hakuna mtu ambaye hatumii nyanya. Unaenda ofisi kadhaa, unabeba paketi zako 10, umezipaki vizuri. People they love smartness. Unawapelekea, hawezi kukataa nyanya ya 3,000 umeiongezea thamani, umeipaki, unamuuzia 5,000. Anachukua kwa moyo mweupe. Chochote unachokifanya mahali popote ulipo, hata kama karanga shuleni, kina tija. Uongezee utamu ule ubuyu wako. Kama ulikuwa unaweka kailiki, weka na vanilla. Improve. Kama unauza unga wa lishe, nenda kaongeze, weka korosho kidogo, ongeza ile utamu wa ule uji uongezeke. Fanya kwa ubora wa hali ya juu ili mtu akitumia ana sababu ya kukurecommend kwa mtu mwingine. Mimi I usually naangalia ninavyofanya, nasema Mungu, sitaki kuishia hapa, ni mpaka bidhaa yangu itumike na watu wakuu. That's where I can say I do business. Mpaka ubuyu wangu uliwe na mtu mkuu. Mwendelezo ni consistency. Na hapa pia naomba niongelee Women Beyond Borders, kwamba consistency ndio ambayo itakufanya uendelee kukua katika Beyond Borders. Nakumbuka historia ya Dina wakati anaanza ile kitchen party gala. It was yani at very little. Lakini I want to encourage you, this is the first event mmefanya. Nataka niwaambie, if you will proceed doing it, after 2 to 3, 5 years, you will, yani utaona ni kitu kingine kabisa ambacho kinafanyika humu ndani. Na kwenye consistency watu wengi ndio tunaachilia. Unafanya biashara mwaka mmoja tu umeshakata tamaa, umerudi nyuma. Lakini kitu kitakachokufanya uendelee kukua na kuelekea na kuonekana na kuendelea kukuza brand yako ni consistency. Whether leo umepata faida hujapata faida, consistency. Consistency ni mwendelezo wa kuendelea kufanya. Na namna ambavyo unafanya hauangalii current situations. Unacho concentrate Sasa hivi nguo za mitumba. I'm looking forward kuuza duka ambalo litakuwa linauza manguo za wamama fulani hivi ambao wana klasi ya juu. Consistency itakufanya uendelee kuwepo sokoni na uendelee kutamba. Wengine wakikuongelesha kukatishwa tamaa, wewe unaongea inawezekana. Mwingine akisema hili limenishindwa, wewe unasema mimi naliweza na nitalifanya. Sacrifice. Usichoke kusacrifice. Sacrifice ni sehemu ya mwanamke. Wanawake tumeumbiwa namna fulani hivi ambao tunaweza kumanage a lot of things at the same time. Tunaweza kumanage vitu kwa wingi na kwa wakati mmoja. Kwa hiyo usichoke kushow up, usichoke kujitoa kwa ajili ya kitu unachokifanya. Na nitakwambia kwa nini. Namna ya kujitoa kwako haitaweza kuwahi hata siku moja kuwa in vain. Hiyo uwe na uhakika. Lazima utakula matunda ya your sacrifice. Kitu chochote unachojitoa kukifanya, lazima utaona matunda yake. That is the principle actually, ni principle of universe. Na wakati una sacrifice, akili yako iseme kwamba I'm doing it for myself. Ninafanya hii kwa ajili yangu na kwa ajili ya kesho yangu iliyo bora. Na hapa sasa ninaomba nikuongelee kwamba usichoke kuvaa mavazi kadha wa kadha. Kwa namna gani? Wakati mwingine utakuwepo umeenda shamba, umeenda kuchukua bidhaa, labda unafanya unauza bamia, unauza vile vitu vya mboga mboga vile. Unatakiwa uende shamba. Usione shida kuvaa mabuti, alafu ukavaa, yani uko shambani, na usiogope nani anakutana na wewe. You are at work. You are at work. Wear your boot and go to farm. Ongeza na glasi yako hapo juu, ongeza na kofia. Mwanamke wa nguvu anaenda kutafuta kwa ajili yake na ya jamii. Akikuta shoga yako kule unamwambia niko shamba, niko kazini. Akikuta chini, mpiga safi kabisa. You look smart. Kwa sababu gani? Kile kitu ulichokitoilia kule kinakuhusu wewe. Sasa wewe unajua how to appear good baada ya kazi. Kwa hiyo usiogope kuvaa mavazi tofauti tofauti. Actually nobody see you. Sisi hey, yule akiniona atanionaje? Kuona chochote.